Wazee wanasema hivi, dumu au ndoo huwa inanukia kile kilichowekwa ndani. Kama ukiweka mafuta taa itanukia mafuta taa, ukiweka petroli itanukia petroli, ukiweka gongo itanukia gongo, si umeweka asali itanukia asali. Sasa huu ni mfano mzuri sana. Sijui wewe unanukia nini kwanza. Yaani ukiongea kuna kitu harufu gani, kuna maneno gani yanatoka ndani? Kwa sababu kile kilicho ndani ndicho huwa kinatokea mdomoni. Kilicho kwenye akili ndicho huwa unachokiongea. Sijui una mawazo gani? Pengine umejaa hasira, umejaa kinyongo, umejaa chuki, umejaa nini? Utanukia hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndivyo vitakavyosikika. Lakini kama una wema na unyofu, upole, unyenyekevu, vitajitokeza vile vile. Tutasikia. Japo sio harufu, lakini tutaona kwa macho yetu na matendo yako yataongea kwamba kilicho ndani ya huyu mtu ndicho kinachotoka mdomoni, ndicho kinachotendeka. Basi tujiombee jamani, tusije tukanukia mafuta taa, petroli, pengine ya kuunguza watu, au pengine sisi wenyewe tukajiumiza sisi wenyewe. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kunukia vizuri. Na wengine watu wakikaa na sisi wanaogopa kutokana na harufu tunayotoa, yaani maneno, namna tulivyo, yaani tuko wakali kama mbogo. Nakutakia siku njema.